Je, ibada ya hija ni ibada yenye sharti kwa umri maalumu au ni mtu mwenye umri wowote? Taban hakuna shaka kwamba ibada ya hija moja ya sharti lake kubwa na muhimu ni uwezo, yani uwezo wa kwenda, gharama za kuweza kwenda na kurudi, na matumizi yako na nguvu zako za kimwili, vile vile afya yako. Kwa hivyo vikikamilika hivyo, afya nzuri, nauli ya kuweza kwenda, nauli ya kuweza kurudia, kujikimu kimaisha kule, wewe hija kwako ni wajibu. Unamiliki nyumba tatu, nyumba moja ni nyumba unaishi wewe na familia yako, nyumba moja umepangisha, nyumba mbili umepangisha. Nyumba moja uliyopangisha fedha zake zinaweza kuendesha maisha yako kabisa. Matumizi yako kwa mwaka ni milioni 50. Milioni 50 yote unaipata kwenye nyumba moja. Nyumba nyingine umekodisha tena, ambao unapata milioni 50 nyingine za ziada zinabakia tu benki. Wewe ni mustatia, lazima uuze nyumba moja uende ukahiji. Kwa tusije tukajua kwamba masala ya uwezo ni uwe tajiri. Kauza nyumba moja nenda kahiji. Na sharti ya pili, ibada zote ni sharti ya taklif, yani mtu kuwa ni mukallaf, yani kwa maana amebalehe na vile vile ana nini? Ana akili. Amebalehe na ana akili. Huyo vigezo viwili vikiwepo hivyo, hija kwa mtu huyo ni wajib, ni fardh. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila. Mpaka hapa nadhani tuko wazi.